24, verse number 6 to 7.
Luka 24 mstari wa 6 mpaka 7.
Luke 24,
Luka 24 mstari wa 6.
verse number 6. This is a beautiful Sunday.
Hii ni Jumapili nzuri.
We should be happy and rejoice.
Tunastahili kuwa na furaha na tufurahie.
Today, no sorrow, no crying.
Leo hakuna machungu, hakuna kulia.
He has taken everything.
Amechukua kila kitu.
And today, prophetically, some businesses will rise up.
Na leo katika unabii biashara zingine zitainuka. Amen.
Amen.
Amina.
The Bible says, help us verse number 5,
Biblia inasema, tusaidie mstari wa 5
please, and then we go to verse number 6.
kisha tuingie mstari wa 6.
4, 4. Let's go to 4.
Mstari wa 4 tafadhali.
Okay, good. 1, 2, 3.
Tusome.
They went in, but did not find the body of the Lord Jesus. While they were perplexed about this, suddenly two men stood by them in dazzling clothes. So the women were terrified and bowed down to the ground. Why are you looking for the living among the dead?
Kwa nini unatafuta aliye hai kati ya wale wafu?
Ask. They asked.
Waliuliza.
He is not here, but he has been resurrected.
Hayuko hapa, lakini amefufuliwa.
He is not here.
Hayuko hapa.
You are just looking for somebody that is not here.
Wewe unaangalia tu mtu ambaye hayuko hapa, amefufuka.
He has resurrected. The women were astonished.
Wanawake walishangaa wakafadhaika, walifadhaika, walishangaa ya kuna mtu ambaye alikuwa anamtafuta katika kaburi, hayuko kaburini, alifufuka.
They were perplexed. They were surprised that somebody they were looking for in the grave was not there. He had risen. Let me say this as I preach to us and to myself.
Niseme hivi, napohubiri kwetu na mimi pia, watu ambao wanafikiria ya kwamba maisha yako imezikwa, niko na habari kwako leo, maisha yako itainuka tena kwa jina la Yesu Kristo.
The people who think your life is buried, I have a word for you today. Your life will rise up again in the mighty name of Jesus. The Bible says he is not here.
Biblia inasema hayuko hapa, lakini amefufuka.
He has risen, resurrected.
Amefufuka.
Then he said, remember how he spoke to you
Nasema kumbuka jinsi ambavyo aliongea nanyi wakati alikuwa bado kwa Galilaya.
when he was still in Galilee. Remember what he said.
Kumbuka na kile ambacho alikisema, na tumeambiwa na wanafunzi wake, alikuwa ameambia wanafunzi wake, hatutarudi katika maandiko, hiyo ni masomo mengine, lakini aliwaambia siku 3 kutoka kwenye msalaba nitakuwa nimezikwa, lakini baada ya siku 3 nitafufuka, nitainuka, nitainua mwili tena.
And he had told his disciple, he had told them, we won't go back to the verses. That is another study. But he had told them, 3 days from the cross, I'll be buried. But after 3 days, I will resurrect. I will rise this body again. Wacha nitangaze hapa, biashara iamuke, jamii iamuke, vitu vyenye vimekufa vifufuke.
Oh yes. Amen. Amina. Amen.
Mwenye anakubali apokee katika jina la Yesu.
In Jesus name.
Mambo yenye inaonekana imezikwa tunaifufua leo katika jina la Yesu.
Yeah. Nafufua kwa jina la Yesu.
Hata kama wanasema imeenda, ina uwezo wa kufufuka tena.
Yeah. Yes.
It can rise up again.
Inaweza kuinuka tena.
That business can rise up again.
Hiyo biashara inaweza inuka tena.
I said that family can rise up again.
Nasema hiyo familia inaweza inuka tena.
Huyo mtoto mwenye amekosa school fees tunaweza kumuinua tena na apate school fees.
Amina. Amen.
Si mtu aseme amen.
Amen.
Hata majina yenye